Karibu sana, hii ni OMG TV. Kama bado hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kusubscribe ili kusudi kuendelea kupata taarifa nyingi kutoka hapa OMG TV. Leo ni headline. Kama siku ya jana uliweza kuona baadhi ya video zilikuwa zikisambaa zikimuonesha mbunge wa viti maalum Catherine MAGIGE kuvamia kwenye msiba ambao inasemekana ulikuwa ni wa mpenzi wake ama mchumba wake Kazula, Bwana Kazula ambaye ni mfanyabiashara kutoka huko jiji la Arusha. Bana, leo Chama cha Mapinduzi kimeweza kujitokeza, kimechukizwa na kulaani kitendo kilichofanywa na baadhi ya viongozi wa umoja wa wanawake wa chama hicho mkoa wa Arusha wakiongozwa na mbunge wa viti maalum Catherine MAGIGE. Mbunge huyo jana Alhamisi Mei 27 mwaka 2021 alikwenda makaburini yaliyokuwa yakifanyika mazishi ya mfanyabiashara Kazura Madoda inayodaiwa kuwa ni mchumba wake. Madoda alifariki dunia Mei 24 mwaka 2021 na ameacha mke Aziza Msuya na watoto. Kitendo cha Catherine kwenda makaburini kiliibua hali ya sintofahamu kutokana na watu waliokuwa naye kuvunja geti na kuingia katika makaburi hayo ya familia. Taarifa ya chama hicho iliyotolewa na katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka leo Ijumaa Mei 28, 2021 inaeleza kuwa CCM inaheshimu katika kujenga uimara wa familia, kuheshimiana ndani ya jamii na kuendeleza upendo katika familia halali badala ya mivutano na vurugaji usiokuwa na sababu. Chama kinatafakari kwa undani kwa mujibu wa kanuni za maadili na katiba ya CCM na kuchunguza kwa kina ili kuchukua hatua za kimaadili kwa wote watakaothibitika kuwa sehemu ya matukio yaliyojenga kukiuka kwa katiba, kanuni na utamaduni wa kuheshimu na kuheshimiana uliojengeka ndani ya CCM. Inaeleza taarifa hiyo ya katibu mwenezi wa CCM Hamdu Shaka Hamdu ikimhusisha Catherine MAGIGE ambaye siku ya jana aliweza kuvamia kwenye msiba huo, na hivyo huenda kwa kosa hili linaweza kumfanya kukosa sifa za kuwa mwanachama ama kufukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na kutokana hiyo ni picha mbaya kwa chama, ni picha mbaya kwa kiongozi kama yeye kuonyesha kwamba anaweza kuvamia sehemu na kufanya vurugu kama hivyo na kuleta picha ambayo sio nzuri kwa jamii ama kwa viongozi wengine. Hii ni OMG na kuletea taarifa zote kutoka hapa. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno subscribe alafu itakuja alama kengele. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wachungaji watakamilisha na baadaye tutaendelea na zoezi lililoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu kwa Mwenyezi Mungu kama ambavyo tumesikia, lakini pia Mungu wetu ndiye anayebariki na Mungu ndiye ambaye anatenda. Naomba tafadhali. Asante. Asante. Niombe Aziza uketi. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen. Haleluya. Tembea na Yesu.
Sogea.
Kuna shida gani? Ushindi tumemaliza, ushindi ni wetu. Sasa Mungu ni mwema. CCM oye. Hatukuja kwenye mashindano lakini tumekuja kumzika mpendwa wetu. Kabisa. Basi. Anafanya drama. Ni drama. Wanakuja na Yule pale.
Mwambie aje afungue gari.
Sasa simuite Yasmini.
Anakuja Asimini aje asiongee kwanza.
Mheshimiwa Catherine, unaweza kuongea chochote?
Usaga hazijakutosha. Niongee nini sasa?
Chochote tu.
Na majozi nimefiwa, nitaongea nini?
Yes.
Na majozi.
Labda chochote tu ambacho unaweza kuzungumza.
Na majozi nimefiwa, sina cha kuongea.
Lakini tunaona mke mwenzao amerusha ile shada ambayo umeweka, hiyo ni ina tafsiri nini?
No comment.
Kashatimiza wajibu wake. Ndo kashaweka.
Yasmini, mbona mwambie
Keshaweka ua, ameshamzika mpendwa wake, tunashukuru.